Tu rafiki yake ambaye tunakuanga wa karibu sana, tunafanya kazi pamoja. Kwa ndipo sasa tukamwongelesha. Tulimuita tu wakati tumefika tu hapo kwa show, nikamuita tu kando hivi, tukapanga hiyo mambo.
Mhm. Mhm.
Hakuwa na habari.
Mhm.
Tulitaka ashtuke kwa sababu yeye kuna vile kwa public akiwa ameshtuka nini, hawezi hata akafanya hata hawezi akatuhusiana mtu.
Mm. Yeah, ni mwoga. Aha, yeah.
Kuna vile anakuanga na upole fulani. So nikasema hapa hii itaweza mpata vizuri, na pia unajua kwa Woria hii mambo za proposal na nini haiko that vile, so itakuwa pia itashtua watu pia.
Mhm. Mhm. Aha.
So watu wakadhani labda hiyo ni drama, maybe ni prank na nini, lakini sisi baadaye tuka prove ya kwamba hiyo ni kweli.
Mm. Mhm. Yeah. Mhm. We, let's hear from baby girl mwenye alikuwa hey, mlimfanyia ile kitu.
Yeah.
How did you feel vile drama ilianza pale vita na yule mrembo mwingine, then at the end of the day ikakuwa ni proposal from someone you love so much? Ulifeel vipi?
Nilifeel like hata sijui juu nilikuwa nimeshtuka kwanza, hata sikuwa na expect hiyo juu nilikuwa najiuliza kwani mbona huyu msichana tunakuanga pamoja, tumekuja pamoja kwa show, why hakungoja basi tumalize ndio tuende kuongea hiyo mambo kando, mbona anakuja kuniaibisha?
Yeah. Mhm. Mm. Mhm.
Na najua kitu niko kuperform si lugha yangu, ni ile tu kitu una struggle, ukikram tu kidogo hivi utasahau kila kitu, utapotea, kila kitu itapotea.
Yeah. Mhm. Tea.
Then I was like, baadaye nikaona ameni, hey, nikasema guy.
Mm. Eh?
Then sikuwa na expect, so hiyo pia ikanifanya ni feel huyu msee man ananipenda sana kwa sababu hiyo kitu kwao haijawahi fanyika, and then in front of hao watu wote inamaanisha this guy anani value sana.
Mhm. Aha. Mm. Mhm.
Yani kitu ambayo nilipenda sana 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 sana.
Mhm. Oh wow. Smiles, kama now that proposal iko already done, when is the wedding? Mnaoana lini sisi tukuje tu tusababishe?
Wedding itakuwa Saturday, ni ile hatujui mwaka ni gani.
Mjui mwaka ni gani? Lakini Saturday.
Yeah, lazima itakuwa December Saturday.
Uh-huh. All right, we have
Yeah, lakini mwaka ndo bado iko kwa confirmation.
uh-huh.
Yes.
Wacha tungoje. What is that one thing you love about your boyfriend, Smiles?
He's so caring.
Uh-huh.
Alafu anakuanga msee mwingine ako si roho ngumu.
Mm. Uh-huh.
Yule mtoto akiona mtu huko akiwa na shida anataka kumsaidia, ako na roho ya kusaidiana.
Mhm. Mm. Oh.
Hiyo ndio kitu nampendea zaidi.
Aha. Na wewe unampendea nini?
Mimi nampenda kwa sababu ananielewa sana.
Aha.
Mimi ni msee mwenye, mimi ni overthinker.
Mhm. Mhm.
So kuna mambo madogo tu naweza kasirika haraka na nini, lakini kitambo wale nilikuwa katika mahusiano na wao, mtu anakasirika kama anafanya something else na nini, so bado sipati solution. Lakini napata ni mtu mwenye nikimpigia kelele ananituliza, ananikalisha. Ako younger than me lakini kidogo ako matured. Ananihandle in a mature way. So hiyo ndo inanibamba about her na vile ananipenda.
Aha. Mhm.
Unaget? Eh? So most of the time unapatanga, unajua kuna wale maboys wanakuja kwa DM zao.
Yeah. Mm.
Saa zingine hata aniambii, lakini nikigo through tu nikiona majibu zenye anawapea hapo, na feel proud.
Ehe. Unafurahia? Oh wow.
Yeah, manze.
Kiki, kuna content wewe ufanya tu na kama mahali peke yako unaongea like huwa nashindwa what inspired that ukaamua now let me be doing this, na zinaenda watu wanafurahia, unapeana tu advice tu hapo tu venye tu ni nini ilikupush ukaamua now let me be doing this kind of content?
First, huyu ndo anani-inspire.
Mm. Oh, okay.
Yeah. Huyu ndo anileta kwa content creation. Hizo vitu zote nafanyanga ni kitu pia yeye anafanyanga.
Aha.
So mimi tukianza mimi sikuwa najua Kiswahili. Leo umeniongelesha nimeongea, sijuangi.
Eh.
Lakini saa hii najuanga kidogo.
Aha.
So hiyo time sikuwa najua.
Mm.
Alikuwa ananiambia, so the first time tumepatana nikimwambia story yangu, alikaa chini tuseme the next day akaniambia, nikuulize unaweza fanya kitu nafanyanga?
Mhm. Mm. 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 Mm.
Nikamwambia mimi yaki siwezi.
Mhm.
Unaona vile na struggle kuongea, sijuangi Kiswahili, like nimekaa huku sijakaa sana, Kiswahili bado na struggle, sielewangi.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Unaona mimi sitaweza. Ananiambia usijali, nitakusaidia.
Mhm. Mm.
Namwambia hapana, niambia KK, jaribu hii kitu naona itakufikisha mbali.
Mhm. Uh-huh.
Ananipush, na kila time ananipush, lakini mimi na feel hiyo kitu siwezi.
Yeah.
One thing niko mahali si kwetu, lugha yenyewe sielewi vizuri.
Mm. Mm.
Ananipush lakini nikaanza.
Mhm.
Nakumbuka the first 3 videos alinishutia zilitrend sasa. Vile watu wameanza kunipenda nikaendelea hivyo.
Yeah. Do you feel he has amekusupport sana kwa journey yako ya content creation, like having all those followers ameplay a big role?
Sana, amenisupport sana.
Mhm.
Yaani mahali niko leo ni yeye, mahali nimefika leo ni yeye.
Sasa nini inaweza fanya umwache?
Hakuna, maybe kifo peke yake.
Wow, Smiles, how is the feeling ukiona mrembo wako anakurecognize ana appreciate what you've done, kumsupport? Unajua si kila mtu supportiana. Unaweza kuwa na mtu lakini you don't give that support. And ni nini ilikufanya ukasema now let me support my girl?
Mimi kitu yenye imenifanya hivyo, nimemsupport lakini anajituma sana.
Mm. Aha.
Anajituma sana.
Mhm.
Imagine aliweza kujua lugha ya Kiswahili kwa I think miezi 3 peke yake, kwa takriban miezi 3 peke yake.
Aha.
Kwa hivyo content zingine hazielewi, namwambianga tu afanye hivyo, baadaye tu anaenda kuelewa kwa comment section vile wasee wanaongea.
Akajua. Mm. Mhm.
Unajua sasa huku Kenya na vile wao wanaishi ni different sana.
Yeah.
So ni mtu anajituma sana na ananisikiza.
Mhm.
Unajua mwanaume anapenda sana respect.
Yes.
Mimi nikimwambia hii hapana, hawezi anza kujiexplain kuniambia hii lazima hivyo hivyo.
Mm. Mm.
So saa zingine nikikaa nimwambie hii this is right and this is wrong, atakaa chini anisikize na baadaye mimi ndo nitakuja kurealize some things maybe nimekosea pia mimi.
Mm. Mm. Yes.
So napatanga ananipea hiyo chance ya kunisikiza na kunipea respect.
Mhm. Mhm.
Haswa hapo kwa respect
Mhm. Mhm. Inabamba.
sana sana.
Mhm.
Yeah.
Of course naelewa hakunanga mahali hakuna critics, hakuna hate, hakuna trolls. You're on TikTok na hiyo space inakuanga so toxic. How do you go about trolls zenye maybe mmepatana nazo ama critics ama kuambia oi nyinyi mna fake mara hata huyu hakufai huyo ndo anafaa, vitu kama hizo. You know you get a lot. How do you go about this?
Yeah. Kwanzia wakati tumeanza kujiintroduce kwa social media kama couple sama ni aje.
Yes. Yes.
I think more than critics, critics mingi ni positive, eh?
Mhm.
Although kuna wale ambao unajua lazima maside chick huko wamejam.
Mhm. Yeah, wanaumia.
Kuna wale ambao walikuwa kimezea mate, ingawa lakini sisi wawili watu walikuwa wakitupenda pamoja.
Aha. Mm. Aha.
Tulishindwa kuficha kwa sababu most watu wanasema ati watu wakipendana wanafanana, lakini kuna vile ilikuanga hata before sisi wenyewe tujuane.
Okay. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
So watu walikuwa wametupenda pamoja, ingawa unajua sasa dini yetu na tamaduni kuna mambo fulani, mavazi, unaona saa zingine unakaa mnatolewa, hey, wewe bana hufai kuonyeshana onyeshana na nini, unaget, hufai kuonyeshana manywele, hizo vitu ndogo ndogo.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Na tena sasa sisi pia ni wale ambao tuko na background ya dini ya Ukristo, unaona.
Mm. Mhm. Yeah.
So kwa hivyo unaona nasema mawords fulani zenye mnasema si right, una get kitu kama hiyo ndo na, lakini tuna learn zingine tuna correct.
Mhm. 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 Yeah.
Unajua sisi pia ni wadogo, si mayang, una get ma Gen Z hapo.
Mhm. Mm. Yeah, majenzi.
So kuna vitu fulani unakimbilia tu, lakini mtu akikwambia kuna critics unaichukulia positively, kuna zingine tu una ignore kwa sababu ni wale ambao hawakujui.
Mhm.
So ukijaribu kuweka kwa roho, wewe tu ndo unaumia.
Mhm. Yeah.
Yeah. So hivyo ndivyo mostly kwangu juu nilikuwa na experience mbele yake na nimeona hii mambo mingi, namkalisha namwambianga hii usichukulie hivi hivi.
Mm. Mm.
Pia kuna siku hata naamkanga nasema wacha nitengeneze video kuhusu hao watu wenye nani, una get eh?
Mhm. Ehe. Naambia wacha. Yeah.
So hivyo ndivyo tulio silence tu ndio tuliweza ku overcome. Yeah.
Keke, is there anything haupendi kuhusu Smiles? Because of course huwezi kuwa unapenda kila kitu. Kuna kitu tu maybe tu hupendi kama couple hamwezi kosa vitu kama hizo.
Sema ikutoke.
Haki hakuna.
Sema tu. Gosh,
Namwambianga muulize.
hakuna kitu.
Hakuna.
Namuulizanga sana.
Yaani kitu sikuwa napenda, yote alichange kabisa.
Eh, ehe. Kabisa sasa iko sawa.
Yote ako sawa kwa hivi kabisa.
Hey, hey. Okay, na niwaulize ni nini ilifanya mkakeep hii relationship yenu secret sana? Mlikuwa mnafanya kazi pamoja lakini hamkuwa mmeannounce kwa you guys are dating. Ni nini ilifanya nao mkaamua let's put this on public?
Kwanza time ya kwanza hatukuwa tumejuana.
Mhm.
Unajua mimi naye nimekuwa kwa relationship kwa muda mrefu sana.
Mm.
Na tena nikiingia katika mahusiano na kuanga tu serious now.
Okay, yeah.
Si. So nimevunjwa roho, nimepigwa character development.
Mhm.
So Ilikuwa hard sana ku make decision.
Mhm.
Nikaona kuna mtu tu nimemwona, nimedate mtoto wa posta na nikagongewa. So it's like sasa kutrust mtu inakuanga ngumu sana.
Oh. Ehe, ni ngumu.
So msee anakaa tu msee mfiti, anakutreat poa, mkikaa pamoja for some time, msee anaanza kubadilika.
Mm. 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 Ehe.
Hakuna ile good morning ya asubuhi, mambo inaanza kubadilika, hawezi jiexplain na nini.
Yeah. Amekuzoea. Mm.
So kuogopa ogopa hizo vitu. So nilimjaribu sana, nilimjaribu.
Mhm.
So nikamwona ako very different.
Mhm.
So nikasemanga nikimweka kwa public alafu mambo ifanyike tena, at least unajua ukiachwa privately unasoma tu ma memes inaku encourage, lakini hizi za public hapa naye kuna watu hawatafurahia na utasumbuliwa sana.
Mhm. Mm. Mhm. Yeah. Mm. Mm. Mhm.
So hiyo mambo ndio ikanifanya nichukue break and then kuheal.
Mhm. Mm. Okay.
Unaet nisahau tu about, nisikuwe na namcompare na ex wangu, ah, unajua yeye alikuwa ananifanyanga hivi, alikuwa ananifanyia hii.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm.
So ni hizo vitu zote ziishe and then ikuwe option yangu sasa, ikuwe yeye pekee.
Mhm.
Unajua sasa ku sign out, unajua hizi ofisi zote sasa kupeana karatasi zote ndio mtu asitokelezea asiseme, "Hey, mimi niko na mtoto wake, mimi niko na nini yake, kuna nini yake, niko nini."
Yeah. Yes. Eh, eh.
So I think by now hakuna msee ananidai, hakuna msee anamdai, so sisi tuko sawa.
Mhm. Mhm. Mko sawa. Ni nini inaweza fanya mwachane?
Yeah.
Ni nini inaweza fanya uache Smile?
Mi nimesema kifo peke yake.
Na wewe? If ukimpata, okay, sisemi anaweza cheat. Ukimpata akicheat, utamforgive?
Yeah.
You will forgive her if she cheats on you.
Huyu hata ni forgive. Huyu hawezi.
Wewe utamforgive? Mbona umforgive?
Mimi nitamforgive kwa sababu mwanaume anaweza cheat, si ati juu anapenda huyo mtu amecheat na yeye.
Eh. Mm. Ni juu ya?
Maybe juu ya some reasons ama juu ya wanaume wanakuanga na weakness ya macho.
Mhm.
Anaweza ona mimi maybe sina nyash, sina boobs, ameona msichana ako nayo,
Mhm. Lakini keke.
ameenda na yeye.
Ehe.
Hiyo si makosa yake.
Okay.
So yeah, ni hivyo mimi naweza mforgive.
Aha. Wewe mbona huwezi mforgive?
The reason unajua men cheat to stay in a relationship, but women cheat to leave a
Mhm. Aha. Aha.